Imara hekalu la Bwana. Sasa nataka niwape siri wanaume. Mwanaume ukitoka hapa, mke wako anakusubiri. Ukitoka hapa, watoto wanakusubiri kwa matumizi. Ukitoka hapa, walimu wanakusubiri ukalipe ada. Ukitoka hapa, wazazi wanatusubiri tukawanunulie dawa. Kweli si kweli? Hiyo ndio kazi ya wanaume. Kwa hiyo sasa mimi nawaachia wazo moja. Tumwombe tu Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu atusaidie sisi wanaume. Sema amina. Basi mimi kwa jina naitwa Salvatore James Mrema, ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha na ni makamu mwenyekiti wa UWAKA Taifa. Napenda sana wanaume tujiunge pamoja, tujenge makanisa yetu, tukae na mababa zetu hawa. Na niliwahi kuwakumbusha kule Morogoro, tukitoka kanisani tusikimbie nyumbani. Unakimbia nyumbani kwenda kufanya nini? Salimia baba zetu. Unaweza kukuta bomba imepasuka, bati linavuja. Sasa unataka waambie WAWATA wakashughulikie mambo ya bomba na bati? Sema hapana. Wanapenda sana mnapotoka kanisani mnamsalimia. Hata sisi wazazi wetu tukitoka nyumbani, hata kama tumejenga karibu, tunasalimiana. Baba shikamoo, bibi shikamoo, anakuambia labda kamba ya mbuzi imekata, unasaidia. Sasa nyinyi mnapotoka kanisani moja kwa moja mnakimbia nyumbani. Wanaume tusemezane. Yaani jinsi wanawake wanavyosemezana na sisi wanaume tufanyeje? Hawa baba zetu wanatupenda kwa upendo. Sasa mkitoka kanisani akisema Bwana awe nanyi, msiondoke moja kwa moja. Mwasalimie mababa zetu. Unaweza kukuta kuna bati linavuja, kuna bomba imepasuka, amueleze nani? Sisi si wanaume jamani, ndio nguzo imara. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristo tumaini letu. Basi kwa majina naitwa Cassian Tobias Mchouoka. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam UWAKA, lakini ndiye kwa nafasi hiyo nikapata nafasi nyingine ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa UWAKA Taifa. Hii ni jimbo la sita sasa kulitembelea. Tulichaguliwa mwaka jana, lakini naomba nikiri baba tuongoza ibada na baba paroko na paroko wasaidizi, majimbo yote ambayo tumeyatembelea, tumekaa nao tukaongea nao na kufanya adhimisho kama hili, nyinyi wana Iringa mmetia fora. Jana tulikuwa kwenye semina nadhani zaidi ya tulivyo leo. Kuna wengine leo hawajafika, walihudhuria vizuri sana. Namshukuru sana baba kwa mahubiri yake, kwa mafundisho ambayo ametufundisha leo. Kumbe sisi si tu baba wa kiutawala, bali tunapaswa kuwa baba kama viongozi, hasa kulinda na kutetea imani yetu, kutokea kwenye familia yangu, jumuiya yangu, kigango changu, parokia yangu, jimbo mpaka taifa. Ni kweli sisi ni bakora ya mashetani, na ushahidi uko waziwazi. Mama mwenyekiti wa WAWATA jimbo, naomba nikuulize swali na ujibu kabisa kwa sauti, naomba usimame. Wale wenye makanisa ya mwendokasi yale wakifanya huu, wanaodondoka chini wengi ni kina nani? Asante sana, kaa vizuri. Wanawake, kwa sababu sisi ni bakora ya mashetani. Tena jamaa anakusogelea na kufanya hivi, jamani, nanesa tu alidondoka. Sasa uimara ule tuimarishe kwenye familia zetu, na naomba nitoe wito, na hii naomba iwe kwa taifa nzima, Tanzania nzima, kwamba ili kumwenzi Mtakatifu Yosefu ambaye yeye alikuwa ni mfanyakazi, naomba kila parokia wanaume wa Katoliki tuwe na cha kukionyesha kwamba hiki ndicho tunakifanya kumwenzi Mtakatifu Yosefu.
Hata kama heka moja ya shamba, hata kama tuanza kiwanda cha mbao, hata kama tuanza kiwanda cha kutengeneza viatu, tuweke alama ndani ya parokia yetu kimatendo, kumwenzi Mtakatifu Yosefu. Kila parokia nchi nzima. Nimesema leo niko Sumbawanga, nimesema nilikuwa Singida na sehemu nyingine. Nataka ninapokuja ziara nyingine mnionyeshe kwamba sisi parokia fulani mradi wetu ni huu, kumwenzi Mtakatifu Yosefu. Tukisimama hivi kila parokia, jimbo litachangamka, jumuiya itachangamka. Tuache maneno, twende kwa vitendo. Huu ni mwanzo mzuri sana. Na juzi tulikaa na Baba Askofu karibu dakika 45 jana. Alikuwa anasafiri akasema siondoki kwanza. Tulikaa na baba paroko, si viongozi kule kwake, wakatukaribisha. Baba Askofu kabisa naye ana hamu. Nilikwenda Sumbawanga, Baba Askofu mstaafu alikaribisha nyumbani kwake kule. Alisema maneno magumu sana. Akasema mimi hapa ni UWAKA namba moja, lakini nyinyi sisi mnatutenga. Baba Askofu mstaafu Sumbawanga, mnatutenga. Sisi tuliamua kuja huko kwenye wito huu tukiamini kwamba na nyinyi wenzetu mtatusapoti. Sasa nyinyi mmetukimbia, mmetuachia kina mama. Mimi la kwangu nimwambie mama. Baba Askofu mstaafu alisema kwa uchungu sana. Kwa hiyo kumbe hawa wenzetu tegemeo lao, hamu yao ni kuwa na sisi pamoja, kuwa na sisi pamoja. Na mwanaume halii hovyo hovyo. Kwani wewe mwanaume nyumbani hakuna chakula, hakuna nini, unashika rozari, unaanza kulia na sasa salama Maria. Haiwezekani. Sala itakupa wepesi wa utekelezaji, lakini lazima utoke upambane. Mwanaume jana niliambiwa kwenye semina, mwanaume hana mapumziko. Mwanaume ukipumzika uko mochwari, sio sehemu nyingine. Hatuna pumziko sisi, kwa sababu tuna majukumu yetu mengi ambayo Mungu mwenyewe ametukabidhi. Na UWAKA si cheo, si ni chama cha kitume cha hiari. UWAKA ni chama cha kitume cha lazima. Na kama wewe ni mwanaume hutaki kuwa mwanawaka, hutaki kujiunga na wenzako, mimi nakupa zoezi dogo sana. Upande wa pili, kina mama wao akinunua jeans na t-shirt akivaa anapendeza, atakwenda sokoni, atakwenda ofisini. Sasa na wewe vaa ya kwake, nenda sokoni, nenda ofisini, ndio ujue wewe una cheo. Kwa hiyo wanaume wako jue hiki ni cheo. Ukitembea tembea unatamba kwamba nakushukuru Mungu mimi kuwa mwanaume, mimi kuitwa baba. Baba ni cheo. Na unatakiwa kiombea familia yako, koroma voko iongezwa sasa. Toa sauti nyumbani kwako. Lakini huwezi kutoa sauti kama ufanye kazi sawasawa na maokoto ya Roho. Jenga msingi wa kuiga imara katika familia yako. Mimi nawashukuru sana paroko, nakushukuru sana. Paroko alinipigia simu, anaambia tuna sherehe yetu, naomba uje. Ya nini? Sema parokia yetu. Sisi kwa kawaida tunaalikwa majimboni zaidi kuliko parokia. Kaongea naye, lakini baadaye akaniambia nimeita na parokia za jirani. Na lengo letu tukiwa na ujumbe basi usambae ule ujumbe katika parokia mbalimbali. Nikamwambia basi nitakuja. Ilikuwa tuje watatu, lakini mmoja bahati mbaya ni kiongozi wa upande wa vyama vya wafanyakazi yuko Tanga. Mimi ni mwenyekiti Dar es Salaam, makamu wangu yuko Arusha, katibu wangu yuko Mwanza, katibu msaidizi yuko Tanga, mkazini yuko Dar es Salaam. Ona utume ulivyokuwa mgumu, tunawasiliana vipi kuendesha utume? Lakini sisi tumechukua hii kama sadaka yetu. Kwa hiyo na wewe kiongozi wa UWAKA, kiongozi wa jumuiya, chukua na pokea jukumu lako kama sadaka.
Na mimi nakuambia, ukilipokea kama sadaka, ukatekeleza wajibu wako kuanzia jumuiani wako, kwenye vyama vya kitume, michango mbalimbali ya kanisa ya kumshukuru Mungu, hakika hutafilisika kamwe. Utashangaa matoleo yako Januari mpaka Desemba, kama una vijukuu haviugui ng'o. Mwaka mzima vijukuu vinatembea tu, vikiugua sana vinakohoa, daktari mwenyewe aspirin kimemeza hicho kimetembea. Kwa nini? Mungu anathamini sadaka unayotoa. Hata nyinyi wanakwaya, hii ni sadaka kubwa sana hii, na msidharau, msidharau. Mtashangaa mwaka mzima huko fresh tu, wala malaria hugui, wala kuna kwa wenzako pole tu, mwenyewe unadunda tu, kwa sababu unafanya mazoezi, umechoka, unatoka kazini umechoka, ulipi mshahara, mshahara wako ndio Mungu anakufunika na damu, Yesu anakufunika na damu, unaishi vizuri, familia inakwenda vizuri, mambo yanakwenda hivyo. Kwaya oyo! Makofi kwa kwaya jamani, tafadhali. Basi la mwisho, tuombeane heri. Wale tulioshiriki semina, nyinyi sasa ni mabalozi kwenye migambo huko. Nimefurahi sana kuona kwenye kigango mwenyekiti wapo, nimefurahi sana, na hili kwangu ni fundisho, na nitalisema sehemu nyingine kabisa. Tunapata shida sana mababa kwenye baadhi ya parokia, na mnafahamu upokeaji wa utume wenu, lakini hapo kwanza halmashauri walei, na kuna sehemu nyingi na kwenda utakuta mwenyekiti wa halmashauri walei ni mwanaume, anasimama anatangaza wakati wa matangazo, ndugu waumini, baada ya misa wanaume wote mtakutana kwenye ukumbi. Kwa hiyo yeye si mwanaume, wenzake wakutane wapi? Kwenye ukumbi. Tukiwa na halmashauri walei, hasa kamati tendaji ambao ndio walezi wa vyama vyote vya kitume, wakitusimamia tunakwenda vizuri. Mimi mwenyekiti nikushukuru sana, toka jana tukuone. Huu ni mfano hai. Kila nitakapokwenda nitasema nimekwenda parokia Kihesa, nimeona mshikamano kamati tendaji, parokia halmashauri walei, baba paroko na UWAKA. Na hii inaonekana sio UWAKA tu, ni vyama vya kitume. Hongereni sana mababa, hongereni. Kwa hiyo naomba tushikamane vizuri, tuendelee kwa pamoja. Hamu ya baba paroko wetu ni kuona wanaume tunawasapoti. Niliwaambia kwenye semina siku moja moja mkaamua, baba paroko leo vipi? Wiki ijayo baada ya misa, hebu tutoke kidogo. Mnamtoa paroko kidogo, mnakaa naye mahala, mnajipa raha, mnamzungusha raundi mbili tatu, mnaenda shopping kidogo. Anafikiri kwamba mimi niko na nani? Kwa sababu huyu baba yake, mama yake, mjomba yake, kaka yake ni sisi. Ni sisi. Na tukifanya hivyo tunampa wepesi wa utume wake. Ni kweli sehemu nyingi kutoa nyumba ya mababa wastaafu, mapadi wastaafu, Morogoro ilikuwa Morogoro. Paa limechoka, paa limeoza. Mapadi wazee wako mle ndani. Yaani kana kwamba wanapata adhabu ya wito waliopokea. Kama mwenyekiti, hii kuanzia wiki hii narudi wiki ijayo, hii fungua matizima hapa. Na wanaume tuko na walifanya hilo. Kwa hiyo sisi wakati mwingine ni roho na sabuni ya mababa wa kiroho, tunafanya wapende wito wanapoona tunawalea. Mungu ni mwema kila wakati. Nawashukuruni sana. Tumsifu Yesu Kristo.